Kama alivyosema Father tu, mmoja awe mjinga, mwingine awe bwege, basi maisha yaendelee.
Wewe unakubali kwa bwege?
Mi fala kabisa, mzee wangu.
Ukipigwa kofi na mmeo?
Nishapigwa hadi ngumi mshikaji, ila nipo.
Na kurudisha urudisha?
Narudishaje wakati mwamba kapanda hewani?
Kwa hata kukupiga huwezi kurudisha.
Narudishaje? Ndo mume tena. Ah, shapenda mie.
Ushapenda?
Mm.
Uko hoi?
Taabani.
Nyanga nyanga.
Watoto wawili naenda wapi?
Eh, kweli.
Mm.
Haya, asante.
Umesikia vile huyo dada amesema? Amesema kama umeolewa katikati bwana na bibi, mmoja lazima akuwe fala, mwingine akuwe bwegwe. Yaani akuwe fala, akuwe kuliko ile fala yeye akuwe bwege, ya yuko hajielewi. Hiyo ndo wife material. Huyu ni wife material. Analiza hata ukipigwa haurudishi, siwezi rudishwa. Ukipigwa kofi siwezi rudishwa. Anasema nishapigwa paka ngumi bana, nishapigwa paka elbow, nishapigwa paka side kick, nishapigwa paka head, nishaumwa, nishapigwa teke kama mpira, lakini sirudi. Huyo ndo king, huyo ndo master, huyo ndo baba ya watoto wangu, na niko na watoto wawili, naenda wapi? Huyo ndo nampenda, huyo ndo mpendo kwa roho. Lakini sasa wacha Slay Queen asikie hii kitu. O masingle mothers wasikie hii kitu mzuri. Ah, huyo mwanamke ni mjinga, huyo mwanamke hajui haki yake, huyo mwanamke amewekwa, huyo mwanamke amekaliwa, huyo mwanamke amebebwa, huyo mwanamke hakuna haki, hajapewa uhuru, hajapewa nini, hajapewa. Sasa maslay queen wana comment na masingle mother wana comment. Eh, apewe nini? Apewe nini? Na hao maslay queen wana comment hivyo. Hawezi kaa mwezi, hawezi kaa mwaka, hawezi kaa siku bila kulala na bwana ya mtu, bila kulala na mtoto wa mtu, bila kulala na mwanaume. Masingle mothers wana comment hivyo, hii mwanamke anaweza anza maisha yake, hajui anapigwa aje na mwanaume, anapigwa ngumi aje, anapigwa kofi. Na huyo mwanamume single mother huyo anaongea, hawezi kaa bila mwanaume. Kila wiki lazima alale na mwanamume mwingine, kila wiki lazima alale na mtoto mwingine mwanaume. So dada amejitokelea, dada amejiamini, hata kama mbaya mbaya, hata kama mzuri mzuri, hata kama anachapwa, hata kama ananyongwa, huyo ndo bwana yake, huyo ndo mtu anapenda, huyo ndo mtu anapenda, au ndo wife material, hiyo ndo wife material. Lakini siyasema wanaume wafanye bibi zao hivyo, hapana. Lakini wife material amejitolea, hiyo ndoa yake nalinda, watoto wawili, anaenda wapi kweli?